Give me the order.
If you can't give me the order, this is my house, I will bring down the gate.
You don't have the order to give me.
Mzozo kuhusu umiliki wa nyumba.
Hello?
Nyumba ya kifahari iliyo katika mtaa wa Mabwenyenye wa Shri SHANZU.
Show me the order. Kuna wakili, peleke order.
Yadaiwa kwa mmoja wa wale wanaodai kumiliki nyumba hii, Moses Mehta, alifika hapa na kuwafurusha waliokuwemo kwa madai kuwa hii nyumba ni yake.
Auctioneer waniletea mimi.
Anadai kuwa alinunua nyumba hii kwa mkopo kutoka kwa benki moja.
This house was auctioned by KCB because of an arrears of 100,000. So we went to court, High Court in Nairobi, and we filed a case against KCB and the guys who bought the house and the auctioneers who sold the house. So what we got from the High Court in Nairobi, we got a status quo to stay in the house. So these guys came to court in Mombasa and said that we need to be paying them rent. But you see, the case is in KCB, in High Court Nairobi, Milimani Court.
Baadaye bwana mwingine kwa jina Fuad Abdallah aliwasili na kujaribu kukata mnyororo uliofunga lango. Baada ya kushindwa, alitumia lori kulivunja lango hilo.
Order ya auctioneer kwangu mimi kwenye nyumba yangu.
Naye pia anadai kumiliki nyumba hii baada ya kuinunua iliponadiwa na benki Moses alipokosa kumaliza ulipaji wa mkopo.
Hii nyumba nimenunua, title niko nayo mpaka kwa jina iko tayari. Mi niko ndani ya nyumba, mtu anakuja kunivunjia. This is the second time these people are doing this thing. The first time they came with the deputy OCS. Now today is not there, amekuja na watu wengine. Wametoa watu wangu, wamewatupa nje. Unaona, wewe mwenyewe unaona hapa kila kitu imetolewa nje.
Wawili hao wamewasilisha kesi mahakamani ili kubaini ukweli wa mambo. Katika kaunti ya Meru, bwana huyu kwa jina Juma Mohamed alifikishwa mahakamani Meru kwa tuhuma za kuharibu mabati ya shangazie Fatma Juma Salim. Lakini alipopewa nafasi ya kujitetea na hakimu mkazi wa Meru Bernard Ochieng, Juma alidai kuwa ni pepo alimsukuma kufanya hayo. Ndiposa Juma alimtaka hakimu huyo amwachilie huru kwani alipagawa baada ya kupashwa habari kuwa babake mzazi kafariki mnamo tarehe 28 Agosti mwaka huu. Katika kaunti jirani ya Tharaka Nithi, kamati ya bunge kuhusu ardhi imezuru shule ya msingi ya Chuka Township kuchunguza madai kuwa sehemu ya ardhi ya shule hiyo imenyakuliwa.
That house you are seeing was officially opened by the Chairlady Maendeleo ya Wanawake in 1972. Officially opened. And before that, I want to let you, sir, know that house you are seeing was built by the women of this kanda. Some of them are not living today, but they have been fixed to the corner because they have been in the court, in and out. Because what they did, they went to court.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mbunge wa Tharaka Mburi Mwiru, wanakamati hao walitaka serikali kupitia Wizara ya Ardhi kutoa hati miliki halisi ya ardhi ya shule hiyo mara moja.
Ule mwenye ile kahawa.
Mbunge wa Chuka Igambang'ombe Muthomi Njuki alikuwa amewasilisha malalamishi kwa kamati hiyo kuhusu unyakuzi wa ardhi ya shule hiyo. Alex Kiarie, QTV.